Munalala aje na Kasongo ameshatu auction tena?
What did you just say?
Mmeona hii story ama mmeona? Guy, wewe twendeni midterm guys. Is enough, is enough. Easy. Sisi unajua hata unrest haitusaidii. Tukijaribu kukua unrest, wanatuletea vitu zinatoa sauti tukue viziwi. Twendeni midterm. Wacha niwaonyeshe. Thikĩrĩria Jimmy, ngũganĩre rũgano. Oi, rwa kũrĩa ndaciarĩirwo. Yani sisi ina give ile nyumba yenye mlikuwa mnateseka bado na space, na mama yako anasema unaweza tu lala kwetu. Hii ni nini? Hii ni nini? Ati Kenya among countries under consideration to host rejected EU asylum seekers. Na mind you, wenye wamesiku kwa asylum na wakakuwa baka citizens huku tunawarudisha kwao.
Do you know Kenya is now being called a return hub? Let me explain what a return hub is. He has shaken hands with the EU. They were in their parliament clapping, send them back, send them. Do you know they're saying who to be sent back and not to be sent back to their countries? Return hub ni Kasongo kuchukua pesa ya wakoloni. Ndio wale immigrants wako huko kwa hizo makantri zao wenye wamekasirisha, wamewabo. You know now they are fixing their laws. They are like, we can only accept people from outside at this level, at this level. But sasa inakaa kama tulichukua watu wengi sana and we need to clean our system. Kasongo kuja, ndio Kasongo akashake hand akapewa pesa zote. Kasongo tu akiona pesa ni hivyo.
Mimi mahali tu imefika, kengele ikirizwe, ikirizwe twende nyumbani bwana. Hii by the time huyu jamaa anatoka Kenya, hata sijui kama kutakuwa na Kenyans anymore. Sijui. Ai. Badala tuulizanage tribe, tutakuwa tunaulizana nationality.
Akasema, don't worry, my country will be a return hub. So we are going to be receiving a lot of immigrants from the EU countries. They are not going to be vetted. As long as amekataliwa huko, kujui anakuja huko. Because ni return hub na tumeshachukua pesa. Edwin Sifuna once said, huyu mtu hata akiweza patiwa pesa na anaweza tuuza kwa shetani himself. Kama bado hajatuuza, juu hakuna venye mimi unaweza niambia hajatuuza.
Badala ya kuwafukuza kutoka Europe muwapeleke kwao, Kenya wanakuja kufanya nini? Wa China saa hii wamejaa hapa Kawangware. Ukoloni mambo leo, tutarudi huko very fast. Wakoloni saa hizi wa China sasa eti ndo wako na tu biashara za kutengeneza nduthi.
Mimi mahali tu imefika, kengele ikirizwe, ikirizwe twende nyumbani bwana.
Hey!
Hey, hey. Kwani waudu? Kwani waudu mumesikia? Apparently, gava yenyu imeenda ikakopa World Bank 97 billion.
Nini? Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
For what you think? Ati 97 billion to curb corruption. Ai! Ina give ile maandamano ilikuwa Kisumu ya kupinga maandamano. Watoto wanatokea maandamano kusema wataki maandamano. Muna ni get?
Achaneni na sisi bwana, achaneni na sisi. Hey, 97 billion. Bill. Mimi nataka nawaelezeaga the value of a billion. Na sijui kama mnanisikiaga. 1 billion is 1,000 million. 1,000 mil. 1 billion. Ukipatiwa leo 1 billion wewe na hiyo miaka yako, unaacha kufanya kazi, unaanza tu kuharibu pesa. That's how much a billion is. You will change your whole lineage. Na wamekopa 97. 97 B. Wale sijui kwa nini Mungu anaanzia na nchi zingine na sisi tushapanga line. Anzia tu na Kenya.
At long last mkuu amepewa ile loan alikuwa anataka. Hii loan alikuwa amenyimwa mara tatu. But you know what they say, if you try and try again, you can put your country in deeper debt. I watched an interview between Dr. King'ori and the Prezo. And in the interview, Dr. King'ori asked the Prezo, can you run the economy without borrowing money? Can you do it without loans? The Prezo went like this, this, alimzungusha tu.
We are not the only country that borrows. All I'm doing now, for your information, is to reduce borrowing. If you had the conversation I had there, we are now trying to see how we can raise more resources rather than borrow.
Kuna Morio anaitwa Ndindi Nyoso.
Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro, wacha nicheke.
Vile umetubeba.
Ndindi Nyoro is giving us a very good scenario where you meet someone in red in the act and they tell you it's not what you think.
Ndindi Nyoro ni kama ule mwanaume anachocha kasichana miezi 8. Oh, kuja anakatumia hadi nusu. Imesimama, imesimama. Last minute wakati kamekuja kametoa hadi nguo. Kitu haisimami na haiko.
Mejivalia ngozi ya kondoo, mle ndani ni mbwa mwitu.
Yeye ni project ya president. Ni project ya president.
Ndindi Nyoso anatupima. Ndindi Nyoro ametumwa. Omorio ni kigeugeu, Judas Judas Petero Kiesu.
He's actually come with a presser to tell us, Kenyans, it's not what you're thinking.
Jesus.
But Kenyans can see through what you're saying. He started by saying it's not about abdication of duty. That is what it is.
Hiyo ni ukweli wa mambo, watu wakubali wasikatae, ukweli wa mambo.
Kafaa atakemaanisha mara 1 million. Huyo msee ikifika ni kutetea boss wake na hii regime, yeye upiga so safi complete. Ikifika ni finance bill, yeye yuko tu hapo, mimi najua ni yes. Ana mobilize mpaka members wa vote yes. Wewe on the other hand, nakwanga tu na makoti za kishenzi. Ah, Africa is our business. Wewe msee, too much of something is poisonous.
Too much of poison, too much of poison is something.
Hizi mamidia zako zimetuchosha, zinatukinai, yaani tunasikia tu tutazitapika.
Aha.
We don't need no media briefings from you no more. Alright? Africa is our business. Ejidishi.
Hey!
The only reason nakuanga na Grace na Ndindi Nyoro Nijue venye amefanyia watu wa Kiharu kazi. Hiyo tu ninafanyanga nisikulipe venye nataka kukulipa Ndindi. Ndindi. Hakuna, hey, let me tell you something. Where we are at as a nation, and you know the issues that are going on in this country, you know the why the economy is so, unajua hata zingine deeper than venye si tunazijua. Ni ati we cannot have somebody, you cannot be on the gray area. Huwezi kuwa, it's either black or white. You're either with us or not with us.
Simbo, Simbo, Simbo.
Ndindi Nyoro, nilikusikiza, lakini wacha kujifanya yule student kila wakati swali likiulizwa alikuwa anachukua mkono juu na anataka kujibu swali na alikuwa anajibu correctly kabisa, lakini wakati wa exam hautamuona namba 1 mpaka 10. Mpaka 20 hutamuona, ako pale hivyo kuanzia 20, 30 na huko katikati. Sasa wewe unatuambia mambo gani sasa? Tuambie directly, uko one term ama two term, uko Linda Mwananchi ama uko side ya Wamunyoro ama uko side ya Ruto? Simple.
Simbo.
He's telling us that it is not what it is, that I have tried to work for this country about governance. The workstation of a member of parliament is the floor of the house, not media interviews and press conferences.
Lakini kuna hii kausi inaitwa Ndindi Nyoro. Eh? Amekuwa akipiga serikali usiku na mchana. Alafu anakataa kwenda kuvote. Wewe umeangusha mboge. Wewe hata wewe ni mtu wa udu.
I likened him to a brilliant student who keeps on raising the hand and answer questions in class, but does not show up the day of the exam.
Yo, shout to Caesar, man. Shout to my boy Caesar, man.
So what's your brilliance for? You had to sit for this paper and show us you are actually brilliant.
Ndindi Nyoro wakati anahitajika hayuko. So ni kumaanisha kitu moja, either he is a traitor ama hajui kutumia moment zake.
Aha.
Lakini mi na feel he is a traitor. Another Kenyan moment, another Ndindi Nyoro moment ilikuwa inamuhitaji after kupinga that is the finance bill kwa street, kwa makanisa na pia kwa social media na kwa media, that is a mainstream media. Walikuwa na expect Ndindi Nyoro akuwe ndiye wa kwanza pale kwa voting. Siku ya kuvote asimamishi. Yaani sijui anakuanga aje. Huu ni yule jamaa anatongoza dem, anatongoza dem. Wakati kasichana tu kamefika kwake kametoa suruali, hakuna kitu. Hata ili umeze blue pill hiyo siku uweze at least ku raise to the occasion, yeye hataki.